Wote.
Bwana basi DJ nisindikizie wakitoka Joka bonge la mtu DJ Joka.
Hii keki ya leo italiwa kifedha fedha. Ukila hii keki nahisi unaweza ukaishi miaka 10 tena ya kaya. DJ wangu unamwandaa meki wakati ananyanyua box ya kwanza, anakwenda pale ndani, anakamata kisu. Kisu atakamatisha mwingine, lakini mimi nitafungua hii box kwa shilingi 5,000.
Naomba nitimize wajibu huo, naomba niikate kwa shilingi 10,000 cash.
DJ Bantu, masharti na vigezo na wahesabia mpaka tatu. Ukifika tatu kamili ndio mtakata hiyo keki. Angalizo, ukichelewa faini shilingi 5,000, na ukiwahi kabla ya tatu umekata keki faini shilingi 5,000. Moja, mbili,
Sana tu.
mbili na nusu, shilingi 5,000 tunaipata sasa hivi hapa.
Wote.
Mbili na nusu, 5,000 kwa simu hujaipokea.
Are you serious?
Tatu kasoro robo.
Let's go.
Nikikupapasa papasa na furahi, moyo umekupenda.
Mbili,
Anaitwa Meneja Bantu.
mbili na nusu.
Kanipigia kofia ya MP.
Tatu kata keki Asante DJ, stop. Stop, stop DJ. Stop DJ. Stop DJ. Stop DJ. Haya, toa 5,000 ya Kitanzania, umechelewa. Iweke hapo, mimi naongea kabisa hii change haiwezi kurudi. Ngoja DJ. Na hakika hii change hairudi, anakosea tena. Iweke hapa. Shika kisu.
Kwa sababu mimi hapa nina uwezo mdogo wa kufikiria na niko slow, na ndio maana nimeshindwa hapa kwenda na taratibu ambazo kazisema mwenzangu hapa. Nilikuwa naomba msaada tukiwa kama wanafamilia wa Kaya Lounge, naomba nimchague mtu aje kunisaidia hapa. Namuomba shemeji yangu popote alipo, mke wa Big Boss.
Moja.
Ai, hatari sana. Tuangalie tatu hizo hapo.
Mbili. Mbili na nusu. Tatu kasoro robo.
Yeah. Amepata, amechewa.
Tunaomba 5,000 ya Kitanzania kwa bubu. Tunaendelea na zoezi la huyu au mnamleta mwingine?
Ana sheki sheki katibu
Katibu mkono unasemeka. Moja. Mbili. Tatu, kata keki.
Katibu!
Makofi kwake.
Makofi kwake taratibu. Piga kelele. Aendelee kukata keki anayofuatia. Katibu.
Kuna nyimbo nitamchagulia aicheze kwa stari mpya, mashabiki wakinyanyuka wote.
Wote.
Mimi namlisha keki kwa shilingi 5,000, na akishindwa anipe 5,000 anilishe keki mimi.
Analipia shilingi 5,000 taslimu ya Tanzania. Bila kuchagua wewe sasa.
Nani mimi?
Wewe.
Ah, wewe mimi sio mtu wa kawaida wewe.
Makofi! Makofi kwake DJ Ngasa.
Kama ukishindwa kumlisha keki ila kwa masharti.
Anaweka mtonyo.
Anaitwa meneja. Anaitwa meneja Bantu.
Masharti kwa tulia. Na masharti ya kumlisha keki bwana, ukishindwa 5,000 chini.
Anaweka.
DJ mbona kwa kimya DJ? Track chini. Asante meneja.
Kuna mtu nataka aje kula kwa niaba ya KHT, na si mwingine ni mwalimu wetu wa filamu yetu Kaka Abduli.
Hala DJ.
Aha. Wazee wa episode. Wazee wa episode.
DJ.
Aha.
Mimi kwa heshima yake,
Wazee wawili wa
kwa heshima yake yeye, samahani lakini kwa kuingilia kidogo. Kwa heshima yake yeye, yani haitapendeza kama atakuja mwenyewe. Naomba urudi usije mwenyewe.
DJ Bantu mbaya. DJ Bantu mkukujuku.
Okay. Okay. DJ.
Kwa nini DJ Bantu?
Naomba. Okay.
Wewe ulikusudia nini kumwambia jina wake?
Ndio nataka niwaonyeshe.
Okay.
Ndugu yangu hapa najua ni mwenzetu. Yeah, ni kada wa Kaya Lounge. Basi kwa heshima yako wewe naomba nikulishe keki kwa shilingi 5,000. Alafu wewe rudi anitafutie mtu niliyekwambia.
Bwana, kama Mungu alivyosema akamwambia Israeli, utachukua roho za binadamu wote siku ya mwisho. Nani? Nani?
Bwana wewe mtafute tuje naye baba. Mtafute.
Kamata wake mwezi. Mshikaji wake. Aha. Wanakuja kula keki.
Mtafute uje naye. Bantu kama hujalizika sema.
Okay. DJ. Kutokana na wewe pia ni mwanafamilia wa Kaya Lounge, unafanya vizuri sana. Naomba nimlishe kwa shilingi 5,000. Naomba kanitafutie ambaye sasa anakuruhusu wewe uende kufanya mazoezi ukawafundishe watu mwenye jinsia ya kike. Nenda.
Ananiruhusu kwenda mazoezini ni bi mkubwa. Kwa bahati mbaya bi mkubwa haishi Kwala na hayupo hapa. Si ndio mtu wa kike jamani, au ni mwanaume?
Kashindwa kuchagua, mimi naenda kumchagulia mtu, ila atamlisha kwa masharti. Akishindwa atatoa hela 10,000. Akishindwa kumlisha atatoa 10,000. Na atamlisha kwa masharti nitakayotaka mimi.
Wote. Anakwenda DJ Bantu, anakwenda kumchukua. Anakwenda kumchukua. Twende, piga kelele!
Okay, DJ.
DJ kamata, DJ kamata, DJ kamata.
DJ.
Unajua DJ Bantu ni nini?
DJ.
Kwa nini unajua jamaa alikuwa na sita sita hivi yani?
Sijajua.
Kuna mambo chini ya kapeti, alafu wewe unataka tuchukue mali hapa hapa, alafu wewe.
Okay. Naomba kutoa masharti yafuatayo kwa sababu wewe ni ndugu yangu, rafiki yangu, pia ni mwanakaya Lounge. Naomba uchukue keki badala ya kumlisha mpake. Ukishindwa 10,000.
Anakwenda DJ Bantu, anakwenda kumchukua. Anakwenda kumchukua. Twende, piga kelele!
Okay, DJ.
DJ kamata, DJ kamata, DJ kamata.
DJ.
Unajua DJ Bantu ni nini?
DJ.
Kwa nini unajua jamaa alikuwa na sita sita hivi yani?
Sijajua.
Kuna mambo chini ya kapeti, alafu wewe unataka tuchukue mali hapa hapa, alafu wewe.
Okay. Naomba kutoa masharti yafuatayo kwa sababu wewe ni ndugu yangu, rafiki yangu, pia ni mwanakaya Lounge. Naomba uchukue keki badala ya kumlisha mpake. Ukishindwa 10,000, chukua keki mpake usoni. Ukishindwa shilingi 10,000.
DJ Bantu, DJ Bantu.
Yes.
Huyu jamaa alisema ni mama yake, kwa huyu mama yake, dada yake au? Mimi nataka kujiua, sijiui.
Nimesema mpake, sio.
Bwana, hiyo 10,000 ninayo mfukoni hapa. Ila kwa sababu maisha ni magumu, ona bora nimpake afu asubuhi hiyo 10,000 tuamke kwenye supu, au sio? Au achague yeye nitoe 10,000 alafu kesho chai na maandazi au tu niache 10,000 tukamke kwenye supu.
Anasema tuje chai na mandazi.
Ngoja lishe, ina maana huyu kama ni kuku.
Shangwe kulia, shangwe kushoto, shangwe katikati.
Kama ni kuku ameshakubali kuchinjwa, sasa chinja kaka.
Anasema hawezi kumpaka bwana.
Tumekusoma.
Kama ni kuku ameshakubali kuchinjwa, sasa chinja.
Anatoa mkono. Wote.
Nataka umlishe keki shemeji yako, japokuwa simjui.
Wote.
Ila masharti yangu, akishafika hapa mlishe kwa mdomo. Mlishe keki kwa mdomo. Kama itashindikana basi paka wekundu wa Msimbazi kama nilivyofanya mimi.
Hapo sasa. Mtafute kumpa keki, mtafute, mtafute. Mtafute wa kumpa keki, mtafute, mtafute. Mtafute wa kumpa keki, mtafute, mtafute. Leo.
DJ ngoja, DJ ngoja, DJ ngoja. Ina maana batu mpaka anaenda kumtoa hapa huyu hajabahatisha, au sio?
Kweli.
Mrembo unasema sio mimi. Kwa hiyo kama sio wewe atakurudi hapa ubage 5,000 ya Kitanzania.
Kwa hiyo.
Ila kama ndio wewe kubali ulishe keki. Chagua moja mwenyewe, urudi hapa uache 5,000 juu au la unakula keki tena unalishwa vizuri tu. Chagua.
Nisipopona
Anapakwa. Anapakwa.
konda na kusubiri jojo. Oh baby shona shona shindilia mdogo mdogo naisi naibiwa.
Ibada nataka kujua nani? Mfanyakazi mwenzie.
Ngoja, ngoja DJ, ngoja DJ, ngoja DJ. Ngoja DJ. Batu, kuna tatizo?
Bwana mashariti amlishe keki kwa mdomo. Akishindwa atuwekee wekundu wa Msimbazi.
I say.
Aha.
Naomba kusema hivi. Kwa kuwa nataka kumlisha kwa mdomo kakataa, basi yaniruhusu nimtafute mtu nimlishe kwa mdomo. Kama utashindwa toa shilingi 10,000.
Nikumbate, nipate joto joto, mwaga mbolea,
Unaniruhusu nikatafute?
tupate katoto, tupate katoto, Musa baba nyamoto,
Unaniruhusu niende? Niende nikatafute?
kiboko.
Nasubiri uniruhusu niende nikatafute. Nikatafute, toa 10,000 basi.
Mama ana kileo papu, ana pressure, ana pumu, ana BP.
Kama huwezi, naenda kutafuta. Naenda kutafuta. Naenda kutafuta.
Haya kaka. Anasema anakula, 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 anakubali.
Naenda kutafuta. Anakula. Kakubali. Ah, njoo ule. Njoo ule.
Anakubali. La Facebook we, ala WhatsApp. Kaenda kumtafuta. Wache. Kachagua.
Okay. DJ.
Kwa hiyo anaacha hadharani mtu.
Basi.
Amlishe kwa mdomo. Anasema kama kweli na yeye huyo umlishe kwa mdomo. Sio kijiti. Anasema kama kweli yeye msaidizi mwenzie na umemtambulisha live bila chenga
Jamani. Yaani nimlishe kwa mdomo, si ndio?
kwa mdomo.
Nimlishe kwa mdomo.
Kama njiwa vile, kama njiwa.
Sogea. Kwa mfano nikishindwa.
10,000.
Nikishindwa.
10,000. 10,000 ya Tanzania.
DJ tulia, DJ tulia, DJ tulia. Yaani ndio nyimbo ya Bell 9 sina nani yule? Samu umeniacha loli. Ndio leo kaachwa leo.